Za maisha na Saadat TV.
Na mtazamaji wangu wa Saadat TV, leo tuko Sabasaba, tunaendelea na mapambano yetu ndani ya Sabasaba, lakini tumeingia banda la TFF. Hakika tunajivunia Watanzania kuwa na TFF ambayo shujaa kabisa na inatukuzia michezo yetu Tanzania hapa. Hakika ni michezo mikubwa na tumekuwa kimichezo Tanzania tumefika mbali. Yaani tofauti na miaka 90 huko mpaka kufikia hii sasa 2024, hakika tumefika mbali sana, tunajivunia. Lakini hapa kuna kiongozi nimekutana naye, atajitambulisha ni nani na ana cheo gani TFF, lakini hapa bandani kuna mambo yaliyokuwepo hapa atatuelekeza. Mheshimiwa, habari yako?
Nzuri bwana, jambo.
Jambo, vipi hali?
Nashukuru, maendeleo.
Safi, shikamoo.
Marhaba.
Unaitwa nani mzee wangu?
Mimi bwana naitwa Hassan Njama.
Ndio.
Ni mkurugenzi wa ukaguzi na udhibiti.
Ndio.
TFF.
Asante.
Yeah.
Leo Sabasaba hapa kuna mambo gani ambayo sisi tunanufaika nayo leo? Licha kwanza tuzungumze hapa Sabasaba alafu tuendelee kwenye mambo ya michezo.
Hii Sabasaba kwanza ni fursa.
Ndio.
Ni fursa watu mbalimbali kujifunza kwenye mabanda.
Ndio.
Nini kinaendelea? Yeah. Kwa sababu kinachofanyika kwenye mabanda, wacha ila TFF, lakini mabanda mengine yote ni reflection ya kinachofanyika huko waliko.
Sawa.
Ya, kwa hiyo ukitaka kujifunza kitu ni eneo zuri kufika kwenye viwanja hivi vya Sabasaba.
Mtazamaji wangu wa Saadat TV anataka kujua TFF banda lake lina nini na atavutiwa na nini akitaka kuja hapa Sabasaba?
Kwanza ukitaja TFF
ndio,
ni taasisi ambayo inajulikana sana kwa mama, inashughulikia mchezo ambao unapendwa na watu wengi Duniani.
duniani. Asante.
Si watoto, si watu wazima wala wazee.
Ndio.
Ya kila mmoja anapenda mpira.
Sawa.
Mpira wa miguu.
Sawa.
Kwa hiyo unapozungumzia TFF kwamba anayekuja hapa anatarajia kupata taarifa mbalimbali za kimichezo hususan mpira wa miguu.
Asante.
Yeah.
TFF imefanya kazi kubwa sana tena ya kutosha, na tunajivunia sasa hivi Tanzania. Kiwango ambacho tulichofika ni kikubwa mno. Watazamaji wangu wa Saadati wanataka kufahamu leo hii hapa kuna kitu gani ambacho wao wanashindwa kufika huko nini ofisini, lakini wakija hapa watakuta kuviona na wata enjoy sana.
Kuna mambo mengi.
Mfano,
Kuna mambo mengi. Kwa mfano tuna miradi ya vituo vya michezo.
ndio Ndio.
Watu wengi wanasikia au lakini hawajapata taarifa nzuri kwamba hiyo miradi hiyo ni ipi. Kwa hiyo miradi ipo, kuna mradi wa Kigamboni, kuna mradi wa Tanga. Ni miradi ambayo imeshajengwa awamu ya kwanza na tunategemea mwishoni mwa mwaka huu tuanze awamu ya pili.
Ndio.
Ya ndani ya miradi hiyo miwili kuna kila mradi una viwanja viwili vya mchezo. Kiwanja kimoja cha nyasi bandia, kiwanja kimoja cha nyasi za asili. Lakini katika miradi hiyo hiyo kila senta hizo, katika senta mbili kuna jengo la hostel.
Ndio.
Kuna jengo la hostel, alafu pia kuna jengo la utawala, lakini pia kuna jengo ambalo ni kama darasa hivi kwa ajili ya watu kujifunzia. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo mtu atapenda kujua, lakini zaidi ya hapo tuna historia. Viongozi wa TFF tangu ikiwa FAT wapo hapa na picha zao na vipindi walivyotumikia, utaona, utamkuta na rais wa sasa, utakuta rais wa FIFA, rais wa CAF. Kwa hiyo na makombe.
Sawa.
Tumeweka makombe haya ya klabu bingwa, ya ligi kuu, makombe ya ngao ya jamii, kombe la shirikisho yapo hapa kwa msimu uliopita.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo atakuwa na fursa ya kuona hivyo, lakini pia atapata na fursa ya kuona jezi za timu ya taifa kwa sponsor wetu wa sasa hivi ambaye ni Sunderland.
Sunderland.
Watazikuta hapa na unapata fursa kuzitazama, lakini pia unaweza kununua kuondoka nayo kwenda nyumbani.
Aha.
Yeah.
Sio kutazama tu, kumbe unanunua kabisa.
Pia unaweza kununua.
Bwana, tuko banda la TFF hapa kama unavyoona, na nimeshika mpira kwa kuonyesha kabisa kwamba Ndo mambo yetu haya TFF, na TFF imefanya kazi kubwa sana. Hakika tunaipongeza na iendelee kuwa hivi. Rais huyu anamaliza wakati wake, atakuja mwingine, na yule ambaye anataka kuja kama atakuwa yeye, kwani ina rais anamaliza wakati wake, anaweza kugombea tena?
Ana nafasi moja kugombea zaidi.
Ana nafasi moja kugombea. Eh bwana, Mwamba ana nafasi tena nyingine ya kugombea. Yaani kama mimi nasema aendelee kwa sababu huyu Mwamba kafanya kazi kubwa sana. Yaani katika maisha yaliyopita huyu hatari. Timu za taifa zimefanya kazi kubwa, lakini vilabu vile vile vinafanya kazi kubwa sana kwa sababu vyote viko chini ya TFF. Haiwezekani leo Simba ina nafasi ya 6 barani Afrika na Yanga inakuja hiyo hapo, hiyo iko vizuri tu, ina wachezaji wazuri, itachukua nafasi hata nafasi ya pili, ya tatu hivyo, lakini kazi yote ni ya TFF hii, kazi kubwa. Hakika sisi tunafurahi, na sisi kama wanahabari tunafika maeneo kama haya kujivunia, kutoa taarifa hizi ili kujivunia kwa kazi ambayo Tanzania wanayofanya viongozi wetu wa chama cha mpira. Hakika mzee, mimi nashukuru sana.
Asante sana.
Mimi nimefurahi kuongea na wewe.
Na mimi nashukuru sana kupata nafasi ya kuongea na waandishi.
Lakini hii inaitwa Saadati, haina muda mrefu. Unaizungumzia nini kuja kwa Saadati TV?
Mimi nafikiri muongeze nguvu, muongeze equipment, ili kwamba Saadati haisikiki kila sehemu, ikave eneo kubwa zaidi.
Asante sana. Nashukuru. Asante.
Angaza maisha na Saadati TV.